Mke wangu, hivi unajua John hayuko sawa kabisa, inabidi tumwangalie sana.
We naye nimeshachoka, kila siku ni huyo John wako tu.
Kwa sababu hana furaha, kila muda anamfikiria tu mama yake.
Yaani huyo akijua muda wako wa kurudi tu anaanza kujitilisha huruma.
Usiseme hivyo mke wangu. Kwanza leo ameumia, sijui alikuwa anafanya nini.
Kwa sababu ni mkorofi na mkataza kila muda tulia, hataki, nimechoka.
Sawa, tuende naye tu polepole, mke wangu hayuko sawa kabisa.
Mpeleke wa bibi yake, mimi simtaki hapa kwangu. Mwanangu, nina kitu nataka nikwambie, nisikilize kidogo.
Haina shida mama angu, niambie na kusikiliza. Kuna nini?
Yule mtoto wako mkubwa John hana furaha kabisa pale nyumbani kwako, hebu tafuta njia ya kumsaidia.
Kwani kuna nini mama?
Hapana, mimi sitaki kuwachonganisha, hebu fuatilia wewe mwenyewe ili ujue ninachomaanisha.
Na kuomba niambie mama.
Siwezi kukwambia mwanangu, tumia akili yako. Kazi njema.
Du, sawa mama, asante.
Mbona leo unaonekana una sura ya huzuni, kuna nini best?
Yaani nina shida kubwa inachanganya kichwa changu, sijui nifanye nini mimi.
Niambie labda nitaweza kukusaidia.
Ni kuhusu mwanangu John, sijui anapitia nini, yaani muda wote analia tu, sielewi ana shida gani.
Kwani ukimuuliza mtoto nasemaje?
Anasema amemkumbuka mama yake, lakini sidhani kama ni kweli, kuna kitu kingine.
Hapo kazi ipo. Na mama yake wa kambo anasemaje?
Anasema John akijua ninarudi nyumbani anajifanya ana huzuni.
Basi nunua CCTV camera iziweke kwa siri ndani ili ujue nini kinaendelea.
Hapo umeongea point, nitalifanyia kazi leo nikirudi nyumbani.